Haya, kumekucha. Kama umekutana na picha za Paula anaolewa, ni picha ambazo ziko serious sana, zimetrendi sana kwenye mitandao. Kuna watu wakifurahia ile ambayo linaendelea, kuna watu wamechukizwa. Kuna mtu kama Juma Lokole amepongeza sana, mama pia wa Paula amepongeza zaidi. Sasa Mwijaku ameamua kufunguka na yeye moyoni baada ya kukutana na picha hizi eti binti Paula anaolewa na kila kitu kimekwisha, by the way, yani shughuli imeisha. Sasa alichokwambia Mwijaku anakwambia mikosi mingine mnajitakiaga wenyewe. Mtoto hata shule hajamaliza na unamuhusisha na zinaa ya ukubwani. Akiolewa na kudumu kwenye ndoa, uniite nguruwe pori, nimekaa pale CMG natangaza kipindi. Halo, anakwambia niiteni nguruwe pori. Anasema hiyo ndoa haitadumu. Na Mwaza Van Boy na Konde Boy wana hali gani? Ndoa sio kwapa useme kila mtu aipate. Baada ya kusema haya, kuna watu wamecomment vingi. Kuna huyu anasema sema astaghfirullah, ndoa ni jambo la heri, si vyema kuwatakia mabaya. Ndoa miongoni mwa nguzo tano muhimu katika kuhusisha dini ya Uislamu. Anaitwa Kingston anasema wasema astaghfirullah. Sasa huyu anaitwa I am Vestina anasema sasa unataka wamlazimishe shule na akili hana. Huyu akasema ndo hapo mtoto huyu anajua nini kuhusu ndoa. Hela hizi zinawafanya vibaya. Sawa, huyu anasema mimi namwazia Van Boy hapa. Nimechoka shu. Sawa. Tushakuchoka, mambo mengine usipende kuyaingilia ya kuhusu, ila wewe kila kitu kimbele mbele unakera kubwa jinga. Unajua Paula alichokiandika? Nataka tu nikusanue. Paula bana amejiposti mwenyewe. Yuko yeye na lo. Anyway, kajiposti yeye yuko na huyo mume wake ambaye tunamtambua kwa jina la Ali. Sasa ameweza kuitumia ngoma ya Rayvanny inaitwa Mwamba, na Kajala ameandika Mwamba huyu hapa Mrs. Ali, akatoka hapo amemaliza. Lakini pia hatujatoka mbali sana, pia aliweza kuandika akasema asante mume wangu Mrs. Ali, ndo hashtag kubwa ya Paula. By the way, watu wamesema kama Juma anasema zingatia maneno yangu please, shemeji hataki kununa hata siku moja anko. Yani Juma Lokole amekubali na ametaka tu ndoa ipite, pia kwake anasema ni fresh sana. Mimi naitwa King B, the one and only, the best of the best. Sasa wewe niambie, kwenye upande wa hii ndoa kwako unaipokeaje? Unahisi Paula atadumu au hatadumu? Na unafikiri maneno ya Mwijaku yako sahihi? Mtoto hajamaliza hata shule, alafu masuala ya ndoa ndo haya hapa. I'll back to you next time. Sisi sio wepesi, tunakupa kwa wakati.